Now, technology has boosted cotton seed production in Kenya, therefore contributing to strengthening the crop, with seeds having the ability to resist climate change and insect invasion, therefore helping farmers to reduce the cost of producing the plant. Farmers in Lamu are urging the government to push for cotton crop production, with farmers in the region encouraged to harvest on time to avoid reduction in the quality of their crops before taking them to the relevant industries.
Pesa mfukoni. It gives farmer that wawakilishi wa cooperatives, thank you very much kwa kufika.
I believe now we know each other, and I believe there is nobody.
Njiani hawajafika, wengine wamehairisha, but for us who are here.
Wakulima kuweza kutumia BT cotton imeweza kwanza, mara ya kwanza kupunguza gharama ya ukuzaji ya upanzi. Ya pili, imeweza kuwapea mavuno, mazao ya juu, kwa sababu wakulima wanaweza kuvuna zaidi ya tani 1 kwa ekari moja, kitu ambacho hawakuwa wameona before.
Naomba kwamba washikadau wengine wowote ikiongozwa na rais wetu waweze kutusaidia sisi kama wakulima wa Lamu ili tuweze kupata mbegu ya pamba kwa wakati. Tukipata BT tutashukuru zaidi, tukikosa BT basi tupate hiyo hati 89 pia tutaweza kushukuru ili tuweze kuifanya production, kwa sababu maeneo haya pamba inafanya vizuri zaidi.
Tunaomba serikali itusaidie ili tuone ya kwamba pamba inanunuliwa kwa wingi na inajengewa kiwanda ili tuuze pamba yetu hapa, mbegu zibaki hapa hapa na tupate pesa za kusomesha watoto wetu na maendeleo, kwa sababu inaweza kuwa biashara nzuri katika kaunti ya Lamu.
Now, the government has initiated the process of sourcing investors to take over the struggling Getonganya sweet potatoes processing plant and the